Violet Mboga. Jenny Mgalabai. Rosie Kaisha. Mary Aseyo. Jessica Alibiza. Mnaona ndio? Makofi. Mary Aseyo. Jessica Alibiza. Jessica Mugangai. Beatrice Alibiza. Alubanze. Jessica Alibiza. Jessica Mugangai. Beatrice Alubanze. Joseph, Pastor Joseph Indiazi. Pastor Rose Mbone.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rose Kadenge Simango. Mimi nikiwa kama coordinator wa mkutano wa Kenya African Church of the Holy Spirit, na siku ya leo nimefurahia sana jinsi tumekuwa hapa na mafunzo kuanzia tarehe 22 mpaka leo 24. Kwanza sana nitashukuru sana viongozi wetu wakiwa Archbishop, Mama Kena, Daktari Salome na chairman wetu Mbimwa na pamoja na secretary na makuhani, jinsi walivyoandaa hii mradi na ikafaulu siku ya leo. Ya pili, mimi nikiwa hapa niko kama mama mjane ambao naishi katika hili kanisa, na tumejifunza vile wamama wanaweza jisimamisha na kulinda jamii yao hata wakiwa peke yao. Na tumejifunza vile tunaweza fanya miradi mbalimbali, haswa kama mimi ile nafanya ni ukulima, ufugaji. Nimefuga nguruwe, niko na ng'ombe na nalima mboga, ambazo ni miradi zile ambazo zinatusaidia bila kusimama na kungojea utapewa pesa ama fedha kutoka mahali hapa ama kuombaomba. Tumejifunza vile tunaweza jisimamisha hata ukiwa na sehemu kidogo ya shamba, ujue vile utaweza lima mboga na kuuza na unapata ile hela zitakusaidia katika boma.
Na kando na hiyo mambo ambayo tumejifunza kuhusu jinsi watu wetu, tuende tuambie washiriki wetu jinsi watalinda boma zao na jinsi watakaa na jamii yao ili kukuza jamii ya Kristo wawe ndani ya Mwenyezi Mungu. Ili kufuatana na jamii yetu, tunataka jamii zingine zionee kwetu maadili mema ambaye tumejifunza na sisi tukifunza wenzetu wakae katika kanisa la Bwana.
Mimi kama pastor pia nimefurahia na hiyo masomo sana, kwa sababu wakati tulikuwa hapa tena kwa masomo ama kwa college, tulikuwa tunasoma tu na kuandika notes na kufunzwa vile tunaweza kufanya. Lakini wakati tuliingia kwa hii seminar ama kwa hii mafunzo, tulikuwa tunasoma alafu tunafanya hiyo kazi practically. Nimeona nimepata mengi, nimejifunza mengi. Kwa hiyo nawashukuru wale ambao walileta hii mradi.
Mauaji. Viongozi inatakana tuingilie hili jambo, tuendelee kukutanisha watu, tuendelee kukutanisha jamii, tukiwafundisha hata kama mmekosana namna gani, usijaribu kuchukua hatua ya kuua mtu, kwa sababu Mungu ameumba mtu na amemweka akae hai mpaka wakati siku zake ambazo Mungu amemtengenezea. Lakini wakati unachukua shortcut ya kumaliza huyo mtu, sasa unaweza maliza mtu na huyo mtu angekuwa rais. Unaweza maliza huyo mtu na huyo mtu angekuwa minister mzuri sana. So unajua hiyo inafanya nchi yetu inarudi nyuma. Watu badala ya kuchukua hii hatua ya kuua, chukua hatua ya reconciliation, chukua hatua ya kukaa na jamii hiyo na marafiki wako wazuri ambao unajua wanaweza kucancel hata kama hasira iko namna gani, mpaka irudi chini. Na kwa vyovyote, baada ya hiyo Kimbilia Mungu, uone Mungu atakuonyesha jambo gani, kwa sababu ukiomba Mungu hatakuambia enda ua, atakuambia msamehe, ama atakupatia maarifa mengine ya kujitenga na huyo mtu, ukae na yeye mbali, kwa sababu unaona ukikaa naye karibu hasira inaongezeka, na wakati hasira itapoa utakuta ya kwamba mta reconcile na huyo mtu na maisha itaendelea vizuri, hata kama hamtaendelea kukaa kama bibi na mume, lakini mtakuwa mnakutana mnasema, anyway, ni shetani alitutenganisha, lakini wewe kaa na amani na mimi nikae na amani, kwa sababu hata hawa watoto juzi wameuawa kule Nanyuki. Inaonyesha picha mbaya sana kwa nchi, na hata inarudisha nchi nyuma, kwa sababu watu wanaona kama Wakenya tunauana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hawa watoto hawana hatia na umewaua. Kwa hiyo watu wasichukue mambo ya kuua ndio solution.